Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, Kibonge wa Konde Gang maarufu kama Bakhresa, leo ameshindwa kujizuia kwa mara ya kwanza kabisa, akaona aimbe na kucheza akiwa kwenye ndinga yake bwana. Ameimba nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Zuchu ambayo inaitwa Mtasubiri. Harmonize anasema kwamba ni ngoma ambayo imemkosha kweli kweli, tofauti na ngoma nyingine ambazo mwanamuziki Zuchu amekuwa akiimba na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Japo kuna wengine wanasema kwamba mwanadada Zuchu bila Diamond Platnumz Zuchu hawezi kufika popote, lakini mwanamuziki Harmonize ameendelea kumpongeza mwanadada Zuchu kwamba ni mwanadada ambaye anastahili apongezwe, apewe sifa zake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize naye ni miongoni mwa wanamuziki ambao walishakuwepo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, na baadaye Harmonize akaamua kuondoka na kwenda kufungua ama kuanzisha lebo yake ya Konde Gang. Harmonize kama Harmonize, wengine walisema kwamba Harmonize umeondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, lazima utapotea, lakini tunaona kabisa Harmonize tangia aondoke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, tunaona Harmonize anazidi kusonga mbele kweli kweli. Lakini baada ya mwanamuziki Harmonize kucheza nyimbo ya Mtasubiri ya Diamond Platnumz na Zuchu, wapo watu wengi ambao wamempongeza mwanamuziki Harmonize kuweza kuonesha upendo wa pekee kabisa kucheza nyimbo hii ya Mtasubiri. Nimeona Mama Dangote anasema kwamba Harmonize umeonesha upendo mkubwa sana kwa mara ya kwanza kabisa kucheza na kuimba nyimbo ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ngoma ambayo watu wengi sana waliweza kuipokea, ngoma ambayo wadau wengi sana waliweza kumpongeza Diamond Platnumz, wengi walimpongeza mwanadada Zuchu kwamba amefanya vizuri kwenye hii ngoma ya Mtasubiri. Lakini bwana, nimeona Baba Levo anasema kwamba Harmonize ameamua kutafuta kiki kupitia ngoma ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ngoma ambayo inazidi kuvunja rekodi hadi za wasanii wakubwa kutoka Nigeria. Lakini bwana, nimeona kuna comment hapa ya nani huyu anaitwa Mwijaku. DC kama DC Mwijaku anasema kwamba Harmonize umefanya jambo jema sana kuweza kuonesha upendo kucheza na kusikiliza ngoma hii ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi wanazidi kumpongeza mwanamuziki Harmonize, japo wengine wanamkosoa, lakini naona kuna comment nyingine ya mwanadada anaitwa Queen Darleen. Queen Darleen anasema kwamba Harmonize, hongera sana, umeonesha upendo kucheza na kusikiliza ngoma hii ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tufahamu kwamba ngoma hii bwana ilipotoka ndani ya lisali moja, ngoma ilikuwa na viewers 100,000, ngoma ambayo wadada wengi wameweza kujirekodi na kuweza kucheza kwenye mitandao. Na nimepita pita bwana hapa ninaona kuna comment hapa ya Kajala. Kajala kama Kajala anasema kwamba Harmonize ungeacha kucheza na kusikiliza ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu wapo watu wengine ambao wanaweza kusema Harmonize anatafuta kiki kupitia nyimbo hii ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Na ukiangalia mwaka jana tuliona Harmonize alifanikiwa kuimba nyimbo ya Alikiba, lakini pia Harmonize aliweza kuimba nyimbo ya Rich Mavoko, lakini pia Harmonize aliweza kuimba nyimbo ya 20%. Nani hiyo si 20%? Harmonize alisema kwamba ana mpango wa kufanya ngoma moja na 20%. Lakini pia Harmonize alisema kwamba hata kama kuna baadhi ya wanamuziki wenzake hawamkubali, lakini yeye Harmonize alisema kwamba anawakubali wanamuziki wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu siku zote bwana, mnapokuwa mnachukiana, chuki kama chuki huwa zinaleta kudidimiza muziki. Chuki kama chuki huwa sio nzuri kwenye upande wa wasanii wanaofanya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba kitendo cha kucheza nyimbo hii ya Diamond Platnumz na Zuchu ni upendo tu ambao yeye Harmonize ameamua kuonesha, kwa sababu mwenzako anapokuwa anafanya kitu kizuri ni lazima uweze kumsifia, kwa sababu kuna wanamuziki wengine wakiona mwanamuziki mwenzake ametoa ngoma nzuri basi wanakuwa wanakunja, hawasapotiani. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba kusapotiana ni jambo la msingi kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimeona kuna comment hapa ya mwanadada ama mwanamuziki wa Konde Gang anaitwa Angela. Angela kama Angela anasema kwamba mwanamuziki Harmonize umefanya jambo jema sana kuonesha upendo kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Naona kuna comment nyingine hapa ya Ibra. Ibra kama Ibra wa Konde Gang anasema kwamba Harmonize umefanya jambo jema sana kuonesha upendo kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kucheza na kusikiliza nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hata kama kuna watu wengine wanasema kwamba Harmonize unatafuta kiki, lakini Harmonize kama Harmonize anasema kwamba watasema mchana na usiku watalala. Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Una lipi la kuzungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize Jeshi Tembo baada ya kucheza na kusikiliza nyimbo ya Mtasubiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Na ukimwangalia mwanadada Zuchu anaonekana kabisa amenogewa kweli kweli kuwa karibu na Simba kama unavyomuona mwanadada Zuchu anamshikashika Diamond Platnumz, yani kama sio bosi wake. Yani Zuchu kama Zuchu anamshika shavu Diamond Platnumz, yani kama sio bosi wake, yani kama ni mtu na mme wake. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, na haya ndio mambo ya Mtasubiri na ngoma hii.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.